Unaposimama, simameni, simameni katika mbele za Bwana.
Si usalimie jirani yako, mwambie umesalimiwa na mchungaji. Toka mahali huko uende mahali yako. Amen. Ndĩrenda tuthi tugeithanie, tugeithanie. Ndaigua twerwo tugeithanie na ndũrenda kugeithania, kaĩ wĩna iũndũ irĩkũ? Bwana asifiwe. Tembea, tembea, salimia watu kadhaa. Tuko na dakika 2 za kusalimiana in Jesus mighty name. Ĩni ndũgeithie andũ wone ũguo. Ehera hau ũrĩ, thiĩ ũgeithie andũ maigana ũna. Gĩikaro kĩmwe kĩ nda nawe. Amen. Wonderful. Amen. Na kama kuna mtu hasikii Kikuyu vizuri, nataka niambiwe. So nitumie Kiswahili. Ati? So tutumie Kiswahili. Iko sawa? Si tupigie Bwana makofi vizuri. Amen. Asante, tupigie mwenye ametuongoza ibada makofi mazuri. Jipigie makofi mazuri. Amen. Tupigie Mungu wetu makofi mazuri. Amen. Asante sana. Tunaweza keti. Tubarikiwe in the mighty name of Jesus. Sema amen. So nashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii ambayo ametukirimia mchana wa leo. Majina yangu ni Reverend John, wale hawanijui, lakini naona hizi sura zote ni mgeni. Kweli ama uongo? Nyinyi wageni? Kisikia watu wamenyamaza ni kusema hapana. So nyote ni wenyeji. So tunashukuru Mungu kwa sababu ya namna hiyo. Wacha nione kama, lakini kuna dada mmoja hapa naona simjui vizuri huyu. Huyu. Ni kweli? Agitheki? Yes. Si simame tufanyie hivi na utuambie jina lako. Mzuri. Amen. Tupige makofi mazuri. Amen. Asante sana. Umesema wewe ni mwimbaji na watu wakiimba umeketi. Kwa nini? Eh? Anatembea. Amen. Asante sana. So kwa sababu ya muda, leo tuko na siku ya huduma hii kuibariki kifedha ama ya mchango. Na ambie jirani yako asante kwa sababu hujakosa kukuja kanisa. Mwambie hivyo. Ambie jirani yako hujaogopa, mpigie makofi. Hebu mpigie makofi jirani yako, mwambie ni asante. Wewe hujakosa kukuja kanisa. Jua kuna watu wanasikia kuna ibada ya kutoa, wanakaa nyumbani. Si ni kweli? Eh? Ama namna gani? Si kuna wengine hata wakati wa sadaka wanachuna watoto ili watoke nje, mtoto alie ili watoke nje. Uliona kiundu ta kiu, mundu akunjaga mwana hingo ya ibada niguo arire. Unaona mama ametoka. Ni njaro tu. Amen. Lakini wewe umefanya vizuri, hujakosa kukuja katika nyumba ya Bwana. Sema amina. Siku ya leo nataka nizungumze mambo machache sana yatakao kusaidia na ngwenda kwaria igũrũ rĩa kĩndũ gĩtagwo purpose. Purpose nĩ kĩ? Lengo. Ngwenda kwaria igũrũ rĩa kĩndũ gĩtagwo your purpose, kusudi lako katika maisha haya. Amen. Alafu andika B. Umesema ya kwanza ni gani? Tumesema ya kwanza ni gani?
Kujua kusudi lako, purpose kana kuimenya kana, I mean gĩtũmi gĩaku. Then B ndio nita concentrate sana nayo. Nataka tuongee kuhusu kujijua wewe. Amen. Kuimenya. No wewe haha, kama unajijua mkono juu, kama unajijua mkono juu, kama unajijua mkono juu, kama unajijua mkono juu, kama unajijua mkono juu. Ala, amjijui? Na nitaanzia na swali rahisi ili uone kama unajijua. Sawa sawa. Nani anajijua? Kama unajijua mkono juu. Stop confusing me. Kama unajijua mkono juu. Sawa. Wewe hujijui? Oh, ulikuwa umejua. All right. Munajijua? Sawa. Tutaanza hapa. Unaitwa nani? Maina ni nani? Sawa. So huyo mtu amefanya kitu inaitwa kujitambulisha. Sawa sawa. Kujitambulisha ni kujijua. Sawa, tuendelee na swali. Tuendelee. Mengine ni personal, sitakuuliza, lakini nitakuuliza ni nini nafanya uishi wewe ndani yako? Tuachane na neno kwa sasa. Ni nini inafanya mtu aishi? Mambo mengi. Mwili waku rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ũkorwo na muoyo? Atĩ? Kĩ? Kũrĩ nũ ũcio? Mĩhũmũ. Tumpigie makofi. Hiyo ni kweli. Kitu ingine? Kũrĩa irio. To mũthĩ nĩtwarĩa irio nĩkĩo ndĩrenda kũrĩkia tene. Something else? All right. Ndani ya mtu kuna kitu inaitwa damu. Si ni kweli? Mtu shida zozote zinapatikana kwa mwili sana sana ziko associated na kitu inaitwa nini? Damu. Sema amen. Sasa Charity Wambui Maina, wewe unajua group yako ya damu ni gani? Group O. Wewe umejaribu. Tumpigie makofi. Sawa, we acha kuuliza huyu. We unajua yako? Unajua yako? Tumpigie makofi. Sasa hivyo unaona? You have a long way to go. Umeelewa kile nasema? Amen. Sawa, tuendelee. Charity, uko na urefu gani? Urefu yako ni gani? Futi 7. Ndukauge kiundu. Aca, ndũngĩkorwo na mũgwanja. Nĩ futi mũgwanja nĩ kĩ? Ati uko na ngapi? Ndũgakĩhenanie na twĩ kanitha onawe. Futi 7. Unajua futi 7 ni gani? Haujui. Sawa sawa. Uko na kilo ngapi, Charity Wambui? Do you still know yourself? Are you getting? So leo nataka ujijue. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ujijue. Nani? Gladys. Kuna kilo ngapi? Hiyo ni ulipima lini? Sasa unaona si ukweli. Umeelewa kile nasema? Hallelujah. Ni nani ameenda kwa hospitali of late akaenda akachekiwa mwili yote kama ako sawa? So do you know whether you are healthy? Wewe lini? Wednesday. So you are healthy. Unaenda unaangaliwa, daktari wanafanya check up wa kuambia hali yako. So from there you can know your health status zako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Do you still know yourself? Eh? So nataka nikuonyesha kwamba kuna mambo tuna ignore. Kuna mambo ambayo tunachukulia kwa urahisi, yet they are weighty matters. They are weighty matters. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hata watu wengi hapa ukiwauliza mahali wamezaliwa hawatakwambia. Tondu mutiuritie kirira, mutiendete gutuiria maundu ma kwimenya, hamjajijua. Praise the name of the Lord. Tapata wazee kama huyu na ule wako nyuma, ukiwauliza walizaliwa lini, unaweza sikia hawajui vizuri. Ama wale wazee kabisa unasikia wana relate within range fulani ya miaka. Lakini leo nataka nikusaidie ujijue. Ujue kusudi lako wewe mwenyewe kwanza ujijue. Praise the name of the Lord. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Tuanzie. Nataka leo, it is an interactive session tukiendelea kufundishana. Nataka Mama Peter uniambie mambo mawili unapenda. Sawa. Dada yangu uliye na kofia uniambie mambo mawili unayopenda. Mzee hapa na mzee pale uniambie mambo mawili unachukia. Na wewe mambo mawili unachukia. Twende kazi. Mama Peter. Maũndũ marĩkũ ũthũire? Wendete, sorry Mary. Kuina. Ile mambo kabisa unapenda tu, just two. Wanu mano ndakuohera. Ali yabe njũria ngĩwambe wĩcirie. Now, ndweciria. Now listen, na mnisikize vizuri. Hiyo ni kuonyesha kwamba ule naongelesha hata saa hii hajijui vizuri. Praise the name of the Lord. Na mnisikize wapendwa, na please kama nitakuumiza unisamehe, kwa sababu I'm trying to help you understand, ujijue wewe ni nani. Sawa sawa. Sister in red cap, tuambie mambo mawili unapenda. Kwanza, kuomba na kukula. Ah, hiyo ya kukula tumpigie makofi mazuri. Hiyo anaelewa. Haleluya. Hata mimi napenda kukula. Sawa. Mr. James. Yes sir. Mambo mawili unachukia. Mambo mawili unachukia. Yes. Mawili tu. Ehe. Kurega gwathika. Ehe. Uguta. Sawa sawa, asante. Kutotii na uvivu ama uzembe. Yes sir. Aca. Ndĩrenda maũndũ marĩa ũthũire. Ĩĩ. Maheni. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩngĩ. Maheni na gũtunywo indo ciake. Praise the name of the Lord. Hebu tuongee. Nitaanzia na ule dada alisema anapenda kuimba. Si ni kweli? Si ni kweli? Ndĩrenda ũrore maũndũ marĩa wĩkaga thĩinĩ wa mũthenya waku matarĩ ma watho, marĩa wĩkaga matarĩ kĩ watho. Namba ĩmwe, wokĩra nĩ atĩa wĩkaga? No wanyita? Ũrore tũũndũ tũrĩa wĩkaga, yale mambo unafanya kabla ya siku kuisha. I want you to analyze yale mambo, uyatazame, kwa sababu siku ya leo kuna mambo ambayo yametupita ama mambo mengine hatuyajui, tunafaa kuwa tunayajua, lakini kwa sababu sisi wenyewe hatujajijua, basi hatuwezi kuyafikia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa mfano, nani ako na mtu mgonjwa wa familia hapa? Kama uko na mtu wa familia mgonjwa wenu hapa, sawa, tuachane na hayo. Wacha tuseme kwa mfano, haleluya, mimi niko na mtu mgonjwa, sawa sawa, na niambie familia yangu ama yetu, mimi kwa sababu ninaamini Mungu, nataka nifanyie huyo mtu upasuaji. Watakubali? Kwa nini? Kwa nini? Sijui kutibu hali kama ile. Umeelewa? Lakini kukikuja mtu ambaye hata ni mlevi na amesomea, tutaamini ujuzi wake kwa sababu anajijua. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Tukisema kwa mfano tunataka kujenga nyumba, angalia wale watu unaita wa kujengea nyumba. Most of them ni walevi, watu wa sigara hivi, watu wachafu hivi. Lakini kwa sababu wanaelewa ile kazi, unawapa nini? Kibarua. Praise the name of the Lord. Swali la kwanza ni je, wewe unajielewa? Kwa mfano, acha nimpe mfano. Nikuulize hivi. Mungu aliumba kwa siku ngapi? 6. Sawa sawa. Sawa sawa. Ni ukweli hiyo? Akabakisha siku moja ya kufanya nini? Ya kupumzika. Tuko sawa mpaka hapo? Are we together up to that point? Niulize, ni kazi ya kuumba iliisha? Haikuisha. Yeye ndiye alifanya uumbaji. Si ndivyo Biblia inasema? He worked for 6 days. Akafanya kazi siku 6 akapumzika. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuna kazi ambayo hakumaliza kuitekeleza, hakumaliza kuifanya. Ni kweli, si ni kweli? Nani anafaa kufanya ile kazi? Talk to me. Si uniongeleshe. Tumpigie makofi. Ni mwanadamu. Umejuaje ni mwanadamu? Geriama. Eh? We. Sio ni muthomu. Tumpigie makofi. Alimwambia take dominion. Etigwerire mundu amwirire kumia thaa ici wike atia? Athana. Sikiza. Ule sister, nitaongea Kiswahili usijali, si ndio? Si unashika? Hata nikichanganya si unaelewa? Mungu alikuwa na mawazo ya kuendelea kuumba. Mnanisikia? Akaumba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Akasema Na tuumbe mtu kama sisi. Kwa hivyo aliye na uwezo wa kuendelesha uumbaji. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mungu alikuwa anaumba mwanadamu. Leo wewe ndio unaumba mwanadamu. Si ni kweli? Ukiona huyu anaumba mwanadamu. Let's talk, si ni ukweli? Anaumba mwanadamu akapewa mamlaka ya kuumba. Sema amen. Hallelujah. Am I communicating? Utajijua namna gani? Nataka nikupee tips leo za kujijua. What is purpose? Purpose is the reason for your existence. Ama kusudi lako la kuwa duniani. Hiyo ndio tunaita purpose. Gĩtũmi gĩaku gĩa gũkorwo thĩ, that is the purpose. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Niwaulize swali. Kazi ya simu ni gani? Kazi ya simu ni gani? Nini? Mawasiliano. Usipitishe hapo, ni mawasiliano. Kazi ya kiti ni gani? Kufanya nini? Kukaliwa. Praise the name of the Lord. Kazi ya hiki chombo ni nini? Kuongea, kupasa sauti. Wewe kazi yako ni gani? What is your purpose on earth? Amen. Na rekei twĩrane ma andũ a Ngai, rĩrĩa tũkamenya gĩtũmi gitũ gĩa gũtũũra, mĩtũrĩre itũ nĩ ĩgacenjia. Haleluya. Ta rĩu ndũngĩkorwo wĩ mũtongoria na ũikarĩte thutha, ndwĩyũĩ. Nĩ inyuĩ ndĩrera. Huwezi kuwa kiongozi. Hakuna kiongozi anakaanga nyuma. Hata class watoto wakisoma unapatanga wale bright wanakaa mbele, prefect anakaa mbele, unless atake kukae nyuma angalie. Mnaelewa? Nĩ mũranyita? So you need to come to a point of realization, kujijua wewe ni nani, who are you? Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ndiũĩ kana kũrĩ maũndũ managũkora ũkauga maũndũ maya nĩ mangora, but this is not my level. Hii si kiwango yangu, hii. Hii si kiwango yangu. Praise the name of the Lord. Unasema kiwango hiki si changu. This is not my level. Hallelujah. Am I communicating with someone? Ambia jirani yako, it is not too late for you. Mwambie haujachelewa. Amen. Are you listening? Mnanisikiza? Hebu tuangalie kitu inaitwa, na utanisaidia kutafsiri hii. Kuna kitu inaitwa passion. Passion ni nini? Nitatafsiri kwa Kiswahili, ni ile kitu mtu anataka kufanya, anapenda kufanya. Passion. Kwa Kikuyu ni nini? Ũndũ ũrĩa mũndũ endete gwĩka. Passion. What do you call it in one word? Kuna watu wanapenda farming, kufanya ukulima. Kuna watu wanapenda kuimba. There is something that drives you. Kuna watu wanapenda huduma, kazi ya Mungu. Hata wengine wote wasipokuja, yeye atapatikana. They love the work of the ministry. Passion. Wanapenda kuosha kanisa, vitu zikae sawa. They have that passion. Passion. Ni nini unapenda sana kufanya? Wendete gwĩka atĩa mũno ũtagũtindĩkĩrĩrio? Sawa.
Wendete atĩa, Julia? Nĩ atĩa wendete gwĩka ũtagũtindĩkĩrĩrio? Kũruta wĩra ũrĩkũ? Gũtua macani? Kũina? Ngona weka ũguo ũgatigana nake. Akwĩra we ndũnjũĩ. Kũrĩma and serving the Lord. Charity. Wamwenda nĩ ndĩroka harĩ we kwanza we ndĩ na maũndũ maigana ũguo. Nĩwarũria ũmũthĩ na maitho mana. Gũtua cai. So farming. Ũyũ endete kũrĩma. Reke ndĩmwĩre. Maũndũ macio nĩ matũteithagia kũmenya ithuĩ twĩa. Na rĩu to kũrĩma tu, macani macio watua warĩhwo, ũrore ũrĩa wĩkaga na mbia icio. Warora ũrĩa wĩkaga na mbia icio ũringithanie, ũmenye niĩ ndĩ mũrĩmi, no ũrĩmi wakwa mbeca ici ndĩcioya ngatungatĩra family kana ngatungatĩra Ngai. Nĩ kuonania wĩ mwĩte thĩinĩ wa ũtungata na wĩ mwĩte thĩinĩ wa ũrĩmi. Passion. Praise the name of the Lord. Ta rĩu inyuĩ ingĩmũria rĩu Ngai, reke ndĩmũrie tondũ nĩ harĩ bata. Nĩ harĩ bata. Wamwenda Ngai akũmbire nĩkĩ? Na ndĩramũria o mũndũ o mũndũ, nĩ kĩũria ngĩmũria, ndĩraũria o mũndũ o mũndũ, Ngai akũmbire nĩkĩ? Such that nĩonire ndagĩrĩire ombe mũndũ ũngĩ mahanaine nawe, tondũ we akũhe wĩra specific wa kũruta. We akũmbire nĩkĩ? Nĩũĩ tokorwo wagĩrĩire gũkorwo Nairobi no wĩ Othaya nĩ ũndũ wa kwaga kwĩmenya. Mũthĩ ngũmũtukania mĩtwe tondũ no nginya mũndũ acoke harĩa Ngai amũigire. Rekei tũranie kĩũria. Tũranie. Tũranie kĩũria. Ngĩthiĩ nduka kũgũra cukari na iria rĩ, nĩ ngoragwo ngĩmenya nĩ atĩa ndĩreka? Nĩguo? Ĩ ingĩthiĩ nduka-inĩ ndĩrenda kũnyua cai ĩ, nĩguo? No ndetia kĩ? Ndetia kĩ? Aca. Atĩ cukari na kĩ? Ĩhĩ, icio no ithondeke strong tea. Tũrauga atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũnyua cai, koguo ngũthi kũgũra kĩ? Iria na cukari na maca. Andũ anyita. Tondũ ndũramenyekana wĩ mũndũ mũtukanĩru. Wewe umechanganyikiwa. Badala ya kwenda kwa duka kuitisha majani, sukari na maziwa, wewe unasema nipe chumvi, nataka kupika chai. Na hivyo ndivyo watu wengi tulivyo. Hatujajijua sisi ni kina nani na tunataka nini katika maisha yetu. Ndĩmwĩre, kama we ni mkulima, don't waste time, do farming. Komboa mashamba, lima. Amen. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, sanctify yourself, jitakase kwa kazi ya Mungu. Concentrate na kazi ya Mungu na mambo zingine. Amen. Ndiũĩ kana nĩ mũigagĩra Ngai karũa, ũkera Ngai karũa gaka kagĩa maĩ kana kagĩa kĩ ime, nĩ ngũmenya wĩ hamwe nani, gakagĩa. Kamwĩra rĩu ta mũndũ ũgwĩtwo Gideon, rĩu ndahoya gatikagĩe ime, gakaga kũgĩa. Ngai agakwĩra no ũgatũragia Ngai Thĩinĩ wa kaũndũ kau. Ngai njĩra kana wĩ hamwe na niĩ. Amen. Ndĩmũrie, gwaku tũngĩingĩra gwaku rĩ, gwaku tũingĩre gwaku, tũingĩre gwaku nĩguo no tũke twanjie kũigĩrĩra magũrũ igũrũ rĩa metha. Nĩkĩ? Nĩ tũĩ nĩ gwaku tondũ wa good. Twatĩa gwaku. Ũngĩũka gwakwa nĩ ũkũigĩrĩra atĩ tondũ nĩ ndaigĩrĩra? Nĩkĩ? Koguo twagĩrĩire gũtũra tũmenyaga harĩa harĩ ha mũndũ, o mũndũ amenye hake na tũteane. Mũthuri ũyũ etĩirwo kametha gaka, ruta na gĩtĩo, nani njĩtĩirwo haha ndute na gĩtĩo, tũteane. Twĩ hamwe andũ a Ngai. Alafu tumenye twĩ mwĩrĩ ũmwe wa Kristo. Sisi ni mwili moja ya Kristo. Haleluya. Sema amen. Sisi ni mwili moja wa Kristo. Hivyo ndivyo tunafanyana. For their brother. Wanapigania mmoja wao. By the way, wewe ni nani? Hebu uliza jirani yako, wewe ni nani? Muulize wewe ni nani? Siulize huyo mtu mliye karibu naye, uliza huyu. Wewe ni nani? Unajua kuna mtu kwa kijiji anaomba zile zinaitwa advice. Wamama wanakusanyikanga kwao, wanasema, unasikia mama amerauka asubuhi, wang'ania wekuo muthuri wakwa araire akihũra njĩke atĩa? Anauliza mashauri, na yule mama anamwambia enda tu vumilie. Lakini sasa hao watu wakitoka, wewe huwa unajiuliza maswali, kwa nini walivuka kwa huyu na ule wakakuja kwako? Amen. Praise the name of the Lord. Kwa nini fulani akitaka suluhisho ya jambo fulani, they must come to me? Kwa sababu kuna kitu wanaona na mimi sioni. Haleluya. Nataka kupeana mfano, na ni mfano tu nikuulize. Polisi na mwizi ni nani rahisi kujua? Polisi na mwizi ni nani rahisi kujua? Kwa nini? Ako na sare. Wewe sasa uko na uniform. Kuna mtu anakuona anakujua, huyu ni Mkristo. Lakini polisi hata hakumbuki ako na uniform, lakini mwizi ashamuona akajua, wewe sitakaribia hapo, nitaenda mahali haupo. Lazima tujijue ya kwamba sisi we are soldiers in uniform. But the question is, do we know we are in uniform?
Are we together? They can tell. Kuna watu wakikuangalia watajua huyu ni mtu wa Mungu. Hata uende wapi. Daudi anasema hata nikiweka kitanda changu kuzimu, wewe uko pale. Wapi? Kuzimu. Ona ũngĩhĩta ma ndũgakaira rĩtwa rĩa Ngai, wewe wa Ngai. There are people, kuna watu hata walianzia kukunywa pombe kwa sababu wanaona kama Mungu aliwaachilia, lakini wewe ni mbegu ya Mungu. You are the seed of God. Usijaribu hiyo wewe. And that is how that woman got the access to the house of God. Kwa sababu acha nikuambie, kuna watu ambao the women, the wives, hao ndio wanaleta access ya Mungu kwa hiyo familia. Wacha nikuambie, boma ikibomoka, si mzee, ni mama. Hallelujah. Tukikuja kwako tupate you are disorganized, it's not the husband, it is the wife. Sema amina kubwa. Niki we nyina ũrĩa na boy kana nĩ nyina Maina. Are you getting what we are saying? Tunaelewana? Sema amen. Kwa sababu Biblia inasema a wise woman anajenga kwa mikono yake. Mimi ukikuja kama ni mimi kitambo, asante. Praise the name of the Lord. Wakati sikuwa nimeoa, socks kando, si ni kweli? Sufuria kando, na ithaa rĩa irio ti kinyu, tafadhali mutige kuma. Amen. Kila kitu inakaa kando. But when I got a woman, alikuja akaanza kuorganize vitu. Vitu zinakaa sawa sawa. Amen. Kuna wakati Yesu aliwauliza, nyinyi huwa mnasema mimi ni nani? Lakini kwanza aliuliza watu huwa wanasema mimi ni nani? Wakasema Yohana, mmoja wa manabii. Lakini akawaambia, na nyinyi huwa mnasema mimi ni nani? Petro akasema we ni Kristo wa Mungu. Sasa leo sikuulizi kama unajua Yesu. Nataka nikuulize wewe, je, unajijua wewe ni nani? Amen. Munisamehe, sawa? Kuna wamama wanajua ni wanawake wakishika mimba. Si hata saa hii haukuwa unajua wewe ni mwanamke ama ni mwanaume? Lakini wakati ameshika mimba, hapo ndiye anashtuka. Miezi 9. Msijifanye hamjui kile nasema, mnaelewa. Alafu mkienda kliniki unaambia mzee akupeleke kliniki. Hata pesa ya kliniki hakupatii.
Mpaka una, hii ni shetani hii, hii ni shetani kakupatia mimba, si shetani. Saa hiyo ndio wakati umejifungua unatulia. Ni kwa sababu bado haujajijua wewe ni mwanamke. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Pata mwanamke anasema wakati anaenda kujifungua anasema sitawahi pata mwingine kwa sababu ya uchungu. Lakini akishaenda enda anasahau, anasema nataka mtoto mwingine. Ile wakati utajijua, utaelewa mambo vile yanavyofaa kufanyika. Who are you? Wewe ni nani? Je, unajijua? Kwa ufalme wa Mungu wewe ni nani? Who are you? That is my message today. Wewe ni nani? Hallelujah. Sema amen. Sema amen. Nikuulize. Hii ni nini? Hii ni nini? Ni keyboard. Sawa. Mwenye anajua bei yake mkono juu. Kama unajua bei ya hii kitu mkono juu. Sema. Wewe unajaribu sema. Wewe ni mshukiwa sema. Umesema ngapi? 70,000. Sema wewe. Wewe. Kama hii. Ngapi? Haya. Nani mwingine anajua? Sawa, kama ile iko pale kona ile inaongea. Sawa. Uko na simu? Hiyo simu yako ni pesa ngapi? Judia. 215. Kwa nini? Are you guessing? You are not guessing. Kwa sababu ulihusika, wewe ndio ulinunua. Sasa ile unanipea hii hata haijakaribia. Zimeachana sana. Kwa hivyo hata hauna clue. Sawa, hiyo kiti umekalia ni pesa ngapi? Ukiona mtu hajui kitu. Ngapi? Are you sure? Are you sure? Are you sure? Are you sure? Ambia jirani yako kuwa mtu wa kujua mambo. Na hii kitu ndio inatuharibu kwa sababu sisi wenyewe hatujijui. Unapata ya kwamba we are dictated na vitu. Hallelujah. Lazima kwanza tujijue sisi ni nani, kisha tukue watu ambao ni concerned. Wacha usikie. Kilo ya mchele ni pesa ngapi? 120. Viazi? Jahe, njugu, hizi zinaitwa aje? Peas zinaitangwa aje? Miji. You see, hizo vitu ziko. Na how si unashurutishwa because you do those things every now and then. Ask your neighbor, who are you? Hebu uliza jirani yako, who are you? Muulize wewe ni nani? Muulize wewe ni nani? Biblia inasema mtu mmoja Gladys atafukuza 1,000 na watu wawili watafukuza ngapi?
10,000. Si 2,000. Biblia haifanyi hiyo hesabu yako. Inasema mmoja anafukuza 1,000, wawili 10,000. Hiyo ni calculation inakaaje? Kwa Mungu ni kujumuisha. God multiplies. He's a God of multiplication. In this church there is no member. The people you see, they are leaders. Members are yet to come. Aya, mnaniangalia? Members are yet to come. Lakini kama kiongozi hajui ni kiongozi, what will happen? Huh? Ati ndongoria ingĩthua, ndongoria ingĩthua nĩ indo itakinyagĩra. Ate? Yani kiongozi akifanya nini? Akithua. Si kuteleza na wewe. Akifanya nini? Akithua. My sister, we are saying if the one who is taking the lead is limping, what will happen to the rest? They will not have access to what the leader should get for them. Amen. Sema amina. Sema amen. By the way, if you know you are a leader, hands up. Kama unajua wewe ni kiongozi, mkono juu. Inua tu mkono. Kama unajua wewe ni kiongozi, bila kushurutishwa, weka mkono tu juu. Vizuri. Sawa, kile kĩngĩkũrathire we wamwenda wĩ mũtongoria, kĩoe guoko igũrũ. Who is a leader? Who is a leader? Kiongozi ni nani? Sema nyuma yangu, ni mtu anajijua. Sema nyuma yangu, ni mtu anajijua na kuna watu wanamfuata. Kuna mtu huwa anakufuata ukimwambia jambo. Yes, kwa sababu ya influence. Sema amen. Kuna watu ukiongelesha wanakuja kwa sababu kiongozi wao ameongea. Praise the name of the Lord. How do you know yourself? Number one, tumesema passion. Passion. Tumesema passion. Hiyo kitu unataka kupenda. Kama unapenda ukulima, unapenda kuimba, unapenda maombi, unapenda kuhubiri, that is passion. Passion. Unapenda kutumikia Mungu, passion inakuonyesha mahali unafaa kwenda, hatima yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kuna watu wamejikataa. Let me tell you something. Andika hizi vitu. I want to teach you three things ili nimalize sasa kwa purpose. Tuko na seasons tatu za kusaidia mtu akamilike. Season ya kwanza tunaita season ya maandalizi, a season of preparation. Sawa sawa, preparation. Kwa season ya preparation, mambo mawili hufanyika. Jambo la kwanza, you discover God. Una discover God, unajua Mungu. So in the season of preparation for your destiny, you discover God. Sawa sawa, unajua Mungu. Number two, under that, you discover yourself. Unajijua pia wewe ni nani. Ule msichana amesema na mimi naitwa hivi na mimi ni mwimbaji. She has discovered herself. Yeye ni mwimbaji. Lakini wewe unasema nyina Kamau inafika hapo. Hapana, si mama Kamau tu.
Wewe ni Mama Kamau na useme mimi ni mkulima, naitwa hivi na mimi ni hivi. You discover yourself. Wangapi mnajua Mungu amesema mambo makubwa sana kwa maisha yenu, lakini bado ukiangalia unaona niko mbali? Wangapi? Yaani ile mambo Mungu anaongeanga, hata ukiongea na pastor kila wakati anakuambia unaenda mbali, umebarikiwa, unashindwa. Pastor ni mimi anaenjoy, ni kuni encourage ama ni nini? Hapana. You are in a season of discovering. Discovering. You discover God and discover yourself. Hallelujah. Sema amen. Nikikuja kuna mambo Mungu aliniongelesha na sitaambia kila mtu, lakini nitapatana na viongozi tutaongea kidogo. And one of it is what I'm speaking about. People here must understand themselves, know themselves, and discover themselves. Juzi, juzi, na huyo kijana apumzike vizuri. Juzi kuna kijana ameambiwa ako na kansa. Mbeleni alikuwa sawa, lakini kuambiwa ako na kansa amekaa siku wiki 3 akakufa. Mbeleni alikuwa na ako sawa, lakini kwa kuambiwa akajijua. Yaani akajitambua akasema mimi ndiye niko mimi. Imemgonga within 3 weeks. 3 weeks. Sikia. Kuna mambo inakusumbua lakini kwa sababu hauijui haikusumbui. Lakini ukishaijua itakusumbua. What am I saying? There are things once you discover yourself shall live your life. By the way, unajua hufai kutembea na kila mtu. Si kila mtu unafaa kutembea naye. Nikuulize, hiyo simu yako iko na watu wangapi? Eh? Eh? Acha kuniambia wengi. Wengi ni wangapi? Iko na watu wangapi? 30. Yako 50. Umeguess. Uende uangalie ni watu wangapi. Hao watu, what is the relationship between you and the 50 people? What's the relationship? Mimi nimekuwa na watu 3,000 kwa simu. Nimefuta, nimefuta na operation inaendelea sasa hivi niko na 1,900. The operation is ongoing. Kwa sababu, what is the purpose of having all those contacts? What is the essence? Ina msaada gani kuwa na watu kama wale na hakuna kitu mnasaidiana? Ati huyu ni gavana wa Nyeri, hata hakujui. Na vile unaenda unapigwa selfie na wewe, wacha hiyo maneno. It doesn't add you anything. Wacha kujipendekeza kwa watu. Be yourself. Kuwa wewe. Kuwa wewe. Wacha kusema mambo inakaa ya class ya juu na hauko juu. Hata Biblia inasema usitangaze mambo ya imani haujafika kiwango hicho. Amen. Biblia inasema mrithi angali mtoto hana tofauti na nini? Na mtumwa. Mugai angĩkorwo no mwana ndarĩ na ngũrani na ngombo. Amen. Tuseme for example saa hii ninunue gari, nikuje niseme nimebariki haka katoto na gari. Nani atachukua hiyo gari? Si ni mzazi? Lakini nimebariki nani? Ili haezi endesha. Ata ni kumuua. Kuna baraka kama.
Haujazielewa, haujakomaa kiwango kile, zinakuua. It's unless you mature to that level that the blessing shall bless you. But if bado ungali mtoto, hiyo baraka itakuwa. Uria mũrigania waku no ũrakaraga. Mũrie no ũrakaraga. Ndũrie ũyũ we, usiulize huyo na Kiswahili. Wapita siulize huyo. Maish, simuulizane hapo. My sister, siulize hapo. Maandĩko maugaga marakara maikaraga kũ? Gĩthũri-inĩ gĩa kĩrimũ. Hamjaisoma hiyo? Sinasema hivyo? Hamjaisoma hiyo? Hamjaisoma hiyo? Hasira inakaa kwa kifua ya mpumbavu. Kwa hivyo Mungu akiingia kwa ibada kama hiyo aseme wacha nione kumbavu zile ziko hapa. Ni maandiko inasema hivyo. Na pumbavu ni gani? Zile hasira. Ha? Haya. Am I speaking to somebody? Au nĩ ndaria point. Ngwĩciria ona kũu kũngĩ ndikwarĩtie. Maandĩko maugaga ũrakarage no ndũgatuki. Koguo nĩ mũĩ kau. No igua kau nĩ mũĩ. No gaka ga atĩ marakara maikaraga gĩthũri-inĩ. Ah, hiyo tunafaa tutafute. Si ndio? Si ni mzuri tuisome hiyo? Ah, sawa. Proverbs ngapi? Nani anatusomea? Kikuyu? Nani? Julia? Soma Proverbs, sorry, Ecclesiastes. Ecclesiastes 7:9. Umepata? 7:9. Aha. Ndũkahiũhage kũrakara. Arĩ version ĩngĩ we hau. Ene ĩngĩ. Nani amefika hapo? Kikuyu ingine? Yes, admin. Tumesema 7:9, 7:9. Umepata? Tugithome. Unaona? Gũteithie. Nĩ ndarũku hau. Kaĩ ona ĩtarenda gwĩka atĩ. Aha, thoma wa Mĩrĩ. Mo. Aha. Naigua rĩu hau nĩ marakara matũraga ngoro-inĩ cia irimũ. Njĩra ya mbere ya kwĩmenya, wĩthuthurie ngoro yaku kana wĩ mũrakari. Okorwo wĩ mũrakari, ũcio nĩ ũrimũ. Ti ũrimũ, Biblia ĩrauga wĩ kĩrimũ. Ũmũthĩ no nginya tũrĩre ũrimũ na njĩra ya kwĩmenya. Twĩ hamwe andũ a Ngai? Ndagĩka ciakwa nĩ gũthira irathira. Thikĩrĩriai.
Nĩ mũrathikĩrĩria? Angĩkorwo nĩ ũkwĩmenya we wĩ ũ, ndĩrakwĩra irathimo no iriũkaga. Thaa ici ingĩkwĩra ngwĩre, thaa ici ngwĩre wĩna mũrimũ wa cancer, no wĩtĩkie? No wĩtĩkie? Nĩkĩ? Atĩ? Na wakĩrega nĩkĩ angĩkorwo ndũrĩ wĩtĩkio ndĩrakwĩra? Aha, ndũkandume. Ũgĩaga na nganja nginya ũgathiĩ gwĩka atĩa? Ũgakorwo ndũrĩ, ũkaga ũhana mũrũthi. We ndigithia we. Are you getting what I'm saying? Wakati umejijua kuna ujasiri unapata. You receive a confidence ndani yako. Ndiũĩ kana mũrĩ mwathi kũndũ gũgetwo andũ arĩa ahonoku, andũ a kanitha, ona maugaga andũ a kanitha maikare mwena ũyũ. Atongoria othe, elders na deacons maikare kũrĩ. We ũikaraga kũrĩa. Na maandĩko maugaga nĩguo atigithũkanio ng'ondu na mbũri. Ũtigagwo kũrĩa kwĩ mbũri na wĩ ng'ondu, kwa sababu bado haujajijua wewe ni nani. Ona ũira nĩ arĩ. Tuongee wapendwa. Are you getting what I'm saying? Me, I want to live a transformed people here. Andũ agarũrũku. Watu ambao hawajabadilishwa nje tu, hata ndani mawazo yao yamebadilishwa. Maskini ni nani? Maskini ni nani? Nijibuni, maskini ni nani? Maskini ni nani? Maskini ni nani? Simunieleze. Mũndũ kĩ? Mũndũ mũthĩni nĩ we ũcio. Ndũkĩndarĩrie. Etagwo mũthĩni nĩkĩ? Eh? Ate? Nĩ kwaga indo. We wĩ nacio? We wĩ nacio? We wĩ nacio? We wĩ nacio? Nona ndũrenda kuga wĩ nacio ndigagwĩtie. Wĩ na indo? Sawa. Wĩ mũthĩni? Uga ca. Wĩ na indo? Wĩ na indo? Njokeria. Wĩ mũthĩni? Hau nĩ twagĩa tũtirĩ athĩni. Wĩ na indo? Kĩrĩ o mũthĩni. Nĩ wanyita kĩũria kĩrĩa ndakũria? Wĩ mũthĩni? Ca. Okay. Ũngĩkorwo ũtarĩ na mbia rĩ, nĩ kuga wĩ mũthĩni? O nĩ twanyita nginya hau. Nĩguo? Koguo kwaga mbia ti kuo gũthĩna. Gũthĩna nĩ kĩ rĩu? Gũthĩna nĩ kĩ? Uga gũthĩna nĩ kwaga kwĩmenya. Uge ũguo. Waga kwĩmenya wĩ mũthĩni. Angĩkorwo no ũkorwo ũtarĩ mbia, arabu gwĩtanwo athĩni wage kumĩra, nĩ kuga nĩ wĩ we ndũrĩ mũthĩni. Ũgĩtarwo athĩni we ndũrataranĩrio hau, na nĩ we ndũrĩ mũthĩni. Unajua watu maskini wakihesabiwa hawezi hesabiwa hata kama wakati ule hauna shilingi kwa mfuko, kwa sababu unajielewa. Mimi nataka niache watu imara siku ya leo, watu watakuwa transformed. Na leo nitakupatia Jambo la pili, baada ya kujijua, tumesema preparation season, you discover God, you discover yourself. Number two, you enter a season of testing. Testing ya discovery. Sasa unajaribiwa, si usha prepare, si ni kweli? Si umeandaliwa, umeandaliwa, umemjua Mungu, umejijua. Sasa unaingia kwa wakati wa testing ama mtihani. Season is a very hard season. Julia, na unisikize vizuri, na Gladys, na wewe, na wewe, na ule, na ule. When God is testing you, wakati Mungu anakujaribu, hiyo season unaondokewa na watu, unaondokewa na vitu, unaondokewa na watu na vitu. Testing season. Alafu mbingu inakaa kama imenyamaza. Ndiũĩ kana ũrĩ wĩyũria Ngai tũrĩ o hamwe nawe, nyonia nyonia ũmũthĩ twĩ nawe, nginya ũgathiĩ ũkĩyaragĩria nyonia twĩ nawe. Tiga ũrimũ, ndarĩ ti atĩ ndarĩ hamwe nawe. You are going through a testing. Ma Ngai nyonia twĩ hamwe nawe, tũma mũndũ ahũrĩre thimũ, ũkaga kũhũrĩrwo nĩ kuga Ngai ndarĩ hamwe nawe. God is with you, but you are going through a testing season, testing of discovery on God, testing on discovery on yourself. Testing. Na hapo ndio unasikianga sitaenda church, na nikiulizwa niko wapi, kwani kanisa ni nini? Kanisa si ni moyo watu? Si ni kweli? These people you see missing today, because maybe there is a giving day, it is because there is something wrong with their hearts. Mioyo yao iko na shida, wanajaribiwa. Ndiũĩ kana nĩ mwekaga kĩgerio inyuĩ kwĩ hingo ithuĩ twauga kaĩ mwarimũ atangĩkua. Wone ũrimũ mũtheri atĩ mwarimũ akue, akua kĩgerio nĩ gĩakua. Si mtaletewa tu mtu mwingine awafanyishe mtihani. Mwalimu hana shida, fanya mtihani, pita pita. Andũ gũkũ nĩ magwĩte igerio na no nginya ũcokere. Kianguka mtihani lazima. Achana na hii CBC. CBC unajua inasema hakuna kurudia. Achana na CBC. CBC si mpango wa Mungu. Eh? Ya Mungu ni ukianguka unarudi hapo uliangukia. Si hata shule za kitambo zilikuwa hivyo, klasi ya kitambo. Usipopita unarudia. Ugathiĩ ũkarĩrĩrio nĩ mũciari atĩ aca magũikara ũgacokio. That is God. Kũrĩ mũndũ ciameragĩra nderu primary. Kimerire nderu. Mtu anamea ndevu kwa shule ya msingi kwa sababu hashikanishi, na lazima ashikanishe ili apelekwe klasi yake. Season ya pili ni ya kutestiwa. Ujue wewe kama unamjua Mungu ama unajijua wewe mwenyewe. Ta rĩu kũrĩ andũ haha nĩ mũĩ your strong areas and your weakest areas. Kuna mtu huwa hapa anajua akipata pesa hawezi kuja kanisa. Kama ni wewe sema amen. Hiyo nao unajua. Hiyo unajua. Hiyo ukipata pesa kanisani, kanisani, wewe na kanisa. Kwa hivyo ile imekufanya ukuwe kanisani kukosa pesa. Basi wacha Mungu akunyime milele. Ukae kwake. Haleluya. Kuna watu lazima God must have you But how does he have you? By you being denied those privileges. Kuna Mungu, mtu anaondolewa connections. Unaondolewa connections kwa nini? Ili isikuharibu, isikuue. Kuna connections ukiletewa zitakuua. Zitakuua. Koguo Ngai athũkangagia some connections itigakũrage. So there are people in church, God will never give you some connections because they will destroy you. Mama ni mzuri tu akiwa hana pesa kwa Mungu, atakaa hivyo, Mungu asimpoteze. Haleluya. Jambo la mwisho, andika jambo la mwisho. After preparations, after kitu tumeita nini, testing, unaingia kwa kitu ya tatu inaitwa manifestation. Sasa una manifest. Hapo ndio watu wanaulizana, na huyu msichana, huyu mama, huyu mzee amekuwa tu your church. Wanaanza kuulizana, na huyu mtu, hebu niambie, huyu mtu, what is funny about that person? Wanaanza kuulizana. Are you listening, church? Mnanisikiza kanisa? Halo, mnanisikiza? Wanaulizana kwa sababu wanauliza, huyo aumira nako ginya ayo. They don't know your story. Hawajui mahali umetokea. They don't know you have gone a preparation season. Hawajajua umejaribiwa na sasa ni season yako ya kumanifest. Amen. Nĩngũhoya Ngai atuhe thikũ ta ithatũ cia gũkorwo na seminar. Njũke ndĩmũthomithie itarĩ na ihenya. Ngamũthomithie ũguo nĩguo. Sema amen. Si kweli? I'm telling you the truth. Bwana asifiwe. Nikuje nikae na nyinyi kama siku mbili tatu. Seminar, mafundisho, mshike laini. Am I speaking to somebody? Naongea na mtu? Season ya manifestation ndio watu wanaulizanga, na haka kwani kamebarikiwa namna gani? Hawajui wewe ile gharama umelipa. Hawajui ulitoa matoleo na ikakaa haijajibiwa, lakini Mungu hakuwa amenyamaza, alikuwa ana prepare season yako ya kutokezea. Amen. Hallelujah. Nataka niwahimize, tumikieni Mungu. Tumikieni Mungu. Did you hear what I said? Did you hear what I said?
Prematurely. Nyinyi ni watu wa ajabu, nyinyi ni watu wa baraka, lakini nataka mjijue nyinyi ni nani. Angĩkorwo mũndũ ũmwe no aingate ngiri erĩ maingate 10,000, how many are we? I'll rent these millions of the enemies we can chase. Bwana asifiwe. Sema amen. We are more than conquerors in Christ Jesus. Mi himizo ni mtumikie Mungu. Mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra na ndĩmũririkanagia o hĩndĩ ndoka mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ kĩ. Au ndathire gĩkora kaburi ka my sister na ka mami nĩ gabobokire. Nĩ kuga atĩa? Mĩrĩ nĩ yabuthire na mathandũkũ nginya magĩka atĩa? Alafu hata uende kulilia hapo ya hakuna kazi. Kwa kaburi unaenda kupumzika. Saa hii uko na nafasi. Wonaga mũndũ tũthiĩte kũhoera mũndũ maya arĩ ndũrĩka. Nĩ ũiguaga andũ arĩa ndũrĩka? Amĩũria nĩ ũkwenda kũhona? Nĩ ũkwenda Jesu? Nĩ ũkwenda kũhonoka? Kila kitu ni hata hajui unamuuliza nini. Nĩ ũkwenda gũthiĩ kwa ngoma? Hata hajui anataka kwenda wapi. But when you are healthy as you are, serve God. Ũyũ mwĩrĩ nĩ mahũa. Science yugaga mwĩrĩ nĩ 80% water. So when you become sick, maji inaanzanga kudrainiwa. Ndio unaonanga mtu mgonjwa ngozi inakaa inashika na kaa mweusi. Imagine na nĩguo wĩ mũirũ. Iyo. Ushaona mtu amefariki akawa mweusi mpaka unaomba ni maji imeondoka. Ondoka. Na maji ni uzima, si ndio? Ni uhai. Yes, serve God as early as now. Na mwajigua? Nĩ mwajigua. Mũndũ ũĩ nĩ mwana wa Ngai guoko igũrũ. Angĩkorwo we wĩ mwana wa Ngai guoko igũrũ. Karĩ gwĩciria mũramba gwĩciria. Igaithe. Your dad etagwo Maina. Mũndũ ũĩ nĩ mwana wa Maina guoko igũrũ. Twarega kuoya moko ithuĩ angĩ nĩkĩ? Sawa, mũndũ ũĩ ithe nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene guoko igũrũ. So you know that. You know that. Ũmũthĩ ndikwenda gwĩka maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa maũndũ macio me mbere itũ. No nĩ njũĩ nĩ wanyita kaũndũ. Amen. Na ndĩna maũndũ maingĩ mũno ma kũmwĩra. Maingĩ. No rĩngĩ angĩkorwo wĩ mũtongoria ndikanakore ũikarĩte thutha. Hujaona politician wewe? Politician wanaendanga wanakaa, wanataka kukaa wapi? Hata mahali pastor anakaa, wanataka pastor amushwe, politician akae hapo. Hujaiona kitu kama hiyo? Hujaiona kitu kama hiyo? Kwa sababu uongozi inawaongoza. Wanataka kaa mbele. Ambia jirani yako kimbele mbele ni mzuri. Kaa mbele. Wale watu wanakaanga huko nyuma, nilisikia si hapa, pole, si hapa kwetu. Nilisikia mhubiri mmoja akisema ukiona mtu anakaa nyuma tumbo si sawa. Tumbo yake iko na shida. Kwetu ndio alisema, si hapa. Kaa, jifundishe kukaa mbele. Amwe. Amwe andũ a Ngai. Be a good leader. I'm speaking to leaders here and ministers. Ni wewe. You know how powerful it is to know yourself.
Na rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai twĩmenye. Waigua message yakwa nĩkĩ? Kwĩmenya. Kwĩmenya. Do you know your value? Come on, do you know your value? Kĩu nĩkĩo kiuma kĩũria kĩa mũico thĩinĩ wa kĩrĩa ciakwa. Do you know your value? What is your value? Sawa. Pole online church na wale wako hapa. Kuna msichana ananunuliwa milioni 10 na mwingine ananunuliwa ngapi? Tuongee. Nĩ njũĩ nĩ mũranyita ũrĩa ndĩrauga. Hello? Ah, ndĩrenda mũnyi ti mũndũ ndĩrathirĩkia, nĩ kũmwĩra ndĩramwĩra nĩguo mũnyite ũrĩa ndĩrauga. Your value. What is your value? Ũkaigua athuri maikara thĩ makauga mũirĩtu ũyũ witũ no twendirie milioni 10. Ĩwe ũkaigua nĩ mwatĩ wa rika cia ngiri ithano ithano, icio nĩ 10 ndeto ĩrĩa. Value, what is the value? Na mũnjohere, but you're getting what I'm saying. Na mwanyita ũrĩa ndauga? Value yaku nĩ ĩrĩkũ? Tũrũgamei. Nĩ ndona rĩu ndathi wadada, nĩ ndona rĩu mũtirenienda rĩu, nĩ ndona. Rũgamai, tusimame. Lakini si mmeelewa kile nimefundisha? Ai, kuna mahali hata ukienda ukiitwa, kataa kukunywa chai. Ati urokonengera nĩ irio chai nĩ mũndũ arorete ta arathubukia. Kataa hiyo chai. Kataa. Kwani iko nini? Hello? Nĩ mũranyita ũrĩa ndauga? Atĩ mũndũ agoka gũikanĩirie irio ũguo, rega. Na ndũkamwĩre kũrega warega. Ona ndũkũmwĩra wĩ mũhũnu tondũ nĩ ũkũhenania kĩbibilia. We kira. Ithe tiwe ũĩ standard yaku, si niwe unaelewa? Amen. We huonangi kuna mtu hata akisaviwa they are serious, wale watu wanaenda kusavu huyo mtu ni serious. Wana karibu hata wapige magoti kama Uganda. Amen. Sasa shida ni upigie mtu mwingine magoti na upigiangi bwana yako na akue yako huko. Hiyo ni vita. What is your value? What is your value? Value niki na Gĩkũyũ? Value niki? Value. Eh? Eh? Thogora. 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 We ũngĩtua kwendio rĩ, ũngĩendio mbia cigana? Eh? By the way, ta wĩyũrie kĩũria kĩu. Nĩguo tũtireka maũndũ maingĩ, no kũhoya ndĩrahoya. Mũthĩ ndikũmũhoera o mũndũ o mũndũ, ngũmũhoera hamwe. Ũngĩtua kwĩyendia, ũngĩendio mbia cigana we? Thogora waku. Amen. Gĩtĩ kĩu ndaigua kũrĩ mũndũ wauga 500 na 700 nĩ ma. No ciendio ũguo nĩkĩ? Value. Value. Onawe ndwĩĩkĩre value nawe. Make yourself valuable. Wĩmenye, wĩkĩre value. Ti mũndũ eciria atĩ o rĩrĩa aga choice nĩwe arahũrĩra thimũ. Ngwendaga atĩrĩrĩ, ũke ũndugĩre ndĩna ageni.
Mũigua komanda ũrĩa augaga, nĩ mũĩ komanda gũkũ inyuĩ? Mũhunjia wĩ Nairobi wĩtagwo komanda. Augaga shut up. Mwĩre ndigũka. You're not the last choice. Atĩ mũndũ na arakũhũrĩra Sunday rũcinĩ. Ũkamwĩra nĩ ndĩrathiĩ gũtongoria ibada. Ma ũka ũnyitĩrĩre ma, ndũrĩ wangũithia. Amenye na ageni rũcinĩ. Nĩ kuonania we value yaku nĩ very cheap. Hatirĩ. Hatirĩ. Kaĩ ũhoro ũkĩhana ũguo ĩ? Mambo iko namna hii hiyo. Njuge kaũndũ. Kũrĩ andũ matagakinya kũrĩa Ngai endire makinye nĩ ũndũ wa andũ arĩa mamarigicĩirie. Na nginya rĩrĩa ũketigithũkania na andũ acio, ndũkahota gũthiĩ na mbere. Kuna watu hawatafikia hatima yao kwa sababu ya wale watu waliojizungukia na wao. What is your value? Eh? Amen. Ndakũhe sekondi 30, ta wĩhoere sekondi 30, wĩhoere. Wĩhoere second 30. Jiombee, jiombee. In the name of Jesus Christ. Jiombee, jiombee. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thengio nĩ gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, nĩ kĩrĩ hinya. Kiugo gĩaku nĩ njĩra, kiugo gĩaku nĩ ũtheri, kiugo gĩaku nĩ muoyo. Twahoya Mwathani ũtũteithie. Thengio nĩ ũndũ wa ũrutani wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ ũtũteithĩtie kwĩmenya na kũmenya maũndũ marĩa watwĩtire twĩkage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, ndahoya ũteithie o ũmwe ũmwe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hawa wapendwa Bwana, wabariki, wazidishie neema, maisha yao yabariki kwa utukufu wa jina la Yesu. Tumeomba na kuamini, tuseme amen. Pigia Bwana makofi mazuri in Jesus mighty name. So kwa haraka sana nataka nipokee zaka fungu la 10.